Mmoja anahadithia Ibn al-Jauzi, ngamia. Mnamjua ngamia? Wengi tunamuona kwenye picha. Ngamia ni mnyama mmoja mkubwa hivi katika wanyama wa majangwani, analiwa mzuri, ana thamani kubwa. Yule mtaja sana Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, aljamalu. Sawa. Sasa ngamia katika kupita pita kwake, ghafla akakutana na panya. Mwamjua panya? Huyu tunamjua sana kwa sababu nyumba zetu lazima aishi.
طيب طيب طيب.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bwana amejalia kuna wadudu huwezi kuwapata ila uende nchi fulani. Ukienda nchi fulani ndio utawapata, ukienda nchi nyingine. Lakini uzuri wa panya dunia nzima yupo. Sema tu kuna panya wa kizungu na huyu wetu sisi asosikia dawa na mitego. Huyu wetu sisi tega utakapotega anauondosha mwenyewe mtego. Na ukifanya mchezo unanasa wewe. Panya wa Kiafrika mchezo wewe. Kazoea ule ujanja ujanja wako na yeye anao ule ule. Sasa panya alikutana na ngamia mzuri sana, jike. Panya huyo alikuwa dume, akampenda yule ngamia. Umeona mambo yalikuwa magumu haya. Panya bwana kamuona yule ngamia akampenda, akajisogeza, akafika mpaka mbele pale. Kisa hichi ni Imam Ibn al-Jauzi anakihadithia. Panya akaanza kutia story na yule bwana, ndio hivyo kweli, mimi mdogo mdogo, lakini mapenzi hayachagui. Moyo ndo fichio la siri, umejaa ndugu yangu kweli kweli. Akampiga vitu, akampiga vitu, lugha yenu mnasemaje? Akamwimbisha, akamwimbisha mpaka akaorojeka yule ngamia, akakubali. Na kuna watu mahodari bwana, lugha hizo sentano hana, lakini usikae mbele yake, basi ukutane na mtu huyo kakosea kwenye message WhatsApp. Yeye anamkusudia mwingine, lakini majina yenu yamefanana alfabeti ya mwanzo hivi, kama hivi Walidi na Warda. Sasa yeye haraka haraka anajua ana chati na Warda, kumbe ana chati na usisome message zake, utakwenda na maji. Jafari na sasa ilimkuta siku moja anajua kabisa huyu ni fulani na itakuwa kwa vyovyote kakosea, mbona message hizi zinakuja kwangu mimi? Lakini kabla hajamwambia anataka amwambie, lakini unajua zinateremka tu. Sasa na bahati mbaya Jafari anasoma tu, anasoma, mwisho kaanza taratibu, ghafla yule bwana akastuka, la haula, kumbe mimi siongei na Jenifa, naongea na Jafari. Akamwambia bwana, samahani bwana. Ndio akaambia, bahati yako, yaani ungechelewa kidogo tu ungekubali, yaani ungeendelea kidogo mimi nilikuwa nishamalizika. Wapo watu Mungu hapa ulimi. Aliosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna minal bayani la sihr, hadithun sahih, inna minal bayani la sihr. Kujieleza vizuri, kujiexpress ni uchawi mkubwa. Maneno haya anayasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku ile walipokuja watu wawili wanadaiana haki, mmoja mwizi, mwingine ameibiwa, lakini huyu mwizi ndio anaweza kujieleza kuliko yule aliyoibiwa. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam bado kidogo ampe haki yule mwizi kwa sababu ya kujieleza tu. Jibrili akaja akamwambia, huyo anayesema ndio mwizi huyo, haki ya huyo. Mtume akasema inna minal bayani la sihr, hakika kujieleza vizuri ni uchawi. Kwa hiyo wapo watu wachawi wenye ulimi, hata uweje wewe utamsikiliza. Turudi kule kwa panya na ngamia. Panya akajieleza mpaka ngamia akakubali. Akamwambia twende, hamna neno, twenzetu. Haya, panya mbele, ngamia nyuma. Safari haikuwa ndefu sana mpaka nyumbani kwa panya. Sasa hapa ndo sababu ya kuleta huu mfano. Kufika pale nyumba ya panya, jamani, tunaijua Kijitundu kidogo tu hivi. Sasa panya akitizama nyumba yake na akimtizama mpenzi wake, vitu viwili. Hata akiamua kuchimba kwa mikono ya panya atachimba miaka mingapi?
Sasa ngamia yule kasubiri, kasimama, mwisho akamwambia huyu mpumbavu, akamwambia bwana, sikiliza, moja kati ya mambo mawili, ima katafute nyumba inayofanana na mpenzi wako, au katafute mpenzi anayofanana na nyumba wako. Shika adabu yako. Mimi kuja kukaa nyumba hiyo.
Tafuta saizi yako.
Tumeelewana? Jitayarishe, ndo unaenda kuchukua mashine sio saizi yako. Ndio siku mbili unakuja kwa imamu, imamu hakuna dua. Dua za kusudi hivyo hazipo. Imam Jafari unamsumbua.
Type.
Tumeelewana? Kwa nini imeleta kisa hichi? Sisi tunaojifanya tunamtaka na tunampenda kumfuata Mtume Muhammad, tuziangalie nyumba zetu kuanzia leo. Akija Mtume sallallahu alaihi wasallam zinamtosha?